Mbele ni kwamba shule ya upili ya wavulana ya Khasoko iliyoko eneo bunge la Bumula katika kaunti ya Bungoma imefungwa kwa muda usiojulikana kufuatia hofu ya mlipuko wa ugonjwa usiotambulika. Ripoti zinaarifu kuwa Wizara ya Afya kaunti ya Bungoma inachunguza uwepo wa maradhi hayo yasiyoeleweka shuleni humo na hivyo kuchukua hatua hizo za kinga kwa kuwatuma nyumbani wanafunzi wote Jumanne jioni. Tayari uchunguzi wa kina umeanzishwa ili kubaini ni wanafunzi wangapi walioathirika, mbali na wizara kutangaza kufanya mafunzo kwa wafanyikazi wa shule kuhusu kinga za maradhi ya aina yoyote ile. Hebu sasa tujiunge na mwanahabari wetu Zakias Mwasame aweze kutupa hali hiyo kwa sasa. Zakias Mwasame, ikiwa unatupata, tueleze hali hii ya wanafunzi katika shule hiyo ya Khasoko imefikia wapi, na vile vile unirekebishe hii shule nafaa kuisoma vipi, Khasoko ama Khasoko? Mwasame.
Sikula mshahara wa bure inaitwa Khasoko. Asante Lois. Hivyo shule hii ilifungwa hapo jana baada ya agizo kutolewa na msimamizi wa kaunti ndogo ya Bumula, msimamizi wa elimu aliyetoa agizo kutokana na kifo cha mwanafunzi aliyefariki siku ya tarehe 20 akipokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Bungoma. Na tunataka sasa kwa ufupi tuweze kujiunga na msimamizi wa afya ya umma katika kaunti ya Bungoma, Alfred Nyongesa, ambaye ndiye amekuwa katika mstari wa mbele. Kumbuka hiki ni kisa cha pili kutokea katika shule hii ya Khasoko. Karibu sana katika NTV Bwana Nyongesa. Labda hiki ni kisa cha pili katika muda mfupi sana. Tumekuwa na tatizo kama hili kule Mukumu. Je, hivi visa vinahusiana kwa vyovyote vile kuwa karibu?
Asante sana. Hizi visa havina uhusiano kwa sababu kile kisa kilichotokea wakati ule ilikuwa kama ugonjwa ambao mwanafunzi alikuwa nao hapo awali ndiye akafika kwa shule. Lakini baada ya hicho kifo kutokea, kama Wizara ya Afya, idara ya Public Health, tuliweza kuenda kwa shule tukaweka mikakati ya afya ya umma, tukachukua hata maji tukapeleka kwa Public Health, National Public Health Laboratories, na vyakula zikapimwa na ikapatikana iko salama. Kando na hayo, maafisa wetu waliingia huko wakafanya mambo ya ukaguzi na kuweka mikakati ya afya na usafi kabisa. Na vile shule zilikuwa zinafunguliwa, maafisa wetu walienda wakishirikiana na wale maafisa wa idara ya maji, tukafanya ile kuweka dawa katika mabwawa ya maji yote kwa shule, chlorination. Tuliweka chlorine na pia usafi ukafanywa. Lakini kisa hichi ambacho kimetokea ni kwamba kilianzia tarehe 17 kulingana na habari ambayo tulipata na kama afisa wetu, na mwanafunzi alikufia hapa katika hospitali ya referral, na alikuwa na dalili ya kama vile malaria, yaani kuchoka, joto na kichwa kuuma. Na natumai kwamba watafanya postmortem na tutajua shida ilikuwa nini.
Labda kando na huyu ambaye alifariki, waliokuwa wameathirika ni wangapi na hali yao iko vipi sasa?
Kutokana na hiyo, wanafunzi walishikwa na hamaki karibu 47 wakapelekwa katika hospitali ya Bumula na wakafanyiwa ukaguzi na wakapimwa malaria na wakapatikana 6 peke yake kutokana na wale 47, na wawili walikuwa wanalalamika tumbo, wakapimwa hawakupatikana na matatizo yoyote, na wakaweza kutibiwa wale 6 wakarudishwa nyumbani. Kwa vile tunaongea hivi, hakuna mwanafunzi ambayo ako pengine admitted. Wanafunzi licha ya kwamba shule kufungwa, hakuna mwanafunzi ambaye ako admitted wala hakuna mwanafunzi ambaye alikuwa katika hali mahututi kutokana na pengine kuambukizana.
Nini ambacho mnafanya, swali langu la mwisho, nini ambacho mnafanya kama Wizara ya Afya kuhakikisha kwamba shule hii inarejelea shughuli zake za kawaida bila kutatizika?
Kama Wizara ya Afya, kitu cha kwanza tunakagua kuangalia hali ya usafi na tunatoa elimu. Jambo la pili ambao tumejadiliana na shule kwamba siku ya Jumamosi watafanya ile tunaita indoor residual spraying dhidi ya umbu. Kutakuwa na kuspray shule nzima Jumamosi. Na vile vile wanafunzi ambao vile wametumwa nyumbani, kumekuwa na makubaliano kwamba watakuja na zile tandarua the net, watarudi kila mwanafunzi ili tuweze kukabiliana na maambukizi pengine ya malaria.
Asante sana. Huyo ni Bwana Alfred Nyongesa, ni mkuu wa afya, msimamizi wa afya ya umma katika kaunti ya Bungoma, akiweza kuelezea kwa kinaganaga kuhusiana na tatizo hili ambalo limekumba shule ya wavulana ya Khasoko inayopatikana eneo bunge la Bumula. Kutoka hapa Bungoma, mimi ni Zakias Mwasame. Lois, usukani kwako.
Asante sana Mwasa.